Akitoa shukrani kwa niaba ya wazee wa Fuoni shehia ya Wandani, sheha wa shehia hiyo Juma Musa Juma amesema takriban familia zote zimepata msaada, huku akizitaka jumuiya nyingine kuiga mfano kwa Al-Ihsan kujitokeza kuwashika mkono wazee.
Kwamba Al-Ihsani tayari ishaanza mambo yake, na nashukuru kwa hii ya leo kuja kuwaona wazee, hakikisha kwamba kinachotoka kinawafika. Kwanza hili mlilolifanya leo ni zuri sana, kwa sababu wote tumewaita hapa katika shehia. Kwa hivyo kila mmoja anapata ile haki yake, na tutafanya vile vile kama leo umepatikana 11, mimi nina zoni 11. Kwa hivyo kila mjumbe nimwambia nilete mtu mmoja ambao alikuwa ni mtu mzima, ambao huyo kidogo magumu magumu mambo yake. Kwa hivyo mimi nataka kila zoni awe katoka mtu, na ndivyo ninavyoanza kutumia hii leo.
Ali Mwinjuma Ali na Suleiman Vuai Suleiman ni viongozi wa jumuiya hiyo, wanaelezea nia ya kutoa misaada hiyo kwa wakazi wa shehia ya Wandani pamoja na mikakati ya jumuiya yao katika kupinga vitendo vya udhalilishaji.
Tunaunga mkono maelezo ya Mheshimiwa Rais, na hususan kipindi hichi tulichonacho ni kipindi cha tunasherehekea miaka 57 ya mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya Al-Ihsan tulichofanya kwamba kuwapitia wale wazee ambao kwa namna moja au nyingine tunakumbuka mchango wao katika serikali hii mpaka kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo misaada ya leo, ndugu mtangazaji, tumetoa kiasi pamoja na fedha taslim za kuhakimu kwa kipindi hichi chote ambacho tunasherehekea mapinduzi ya miaka 57.
Nia na maksadi kwa nyakati au kipindi kitakachokuja, basi tuweze kuwafariji wenginewe, lakini wazee tutawapa msukumo zaidi, mayatima, wajane, walemavu na wale wenye mazingira magumu zaidi. Kwa tutakuwa nao pamoja. Na isitoshe vile vile mbiu yetu tunapigia leo hii kuzungumzia suala zima la udhalilishaji Zanzibar. Suala hili limetugusa na linatuuma sana, kwa sababu anapozalilishwa wangu mimi, basi asicheke alikuwa pembeni akategemea ndo kazalilishwa Selemani, ategemee na yeye kuja kuzalishwa yake. Hatima yake tutakuwa tuna taifa la watu mambumbumbu, yani wasiokuwa na utimamu timilifu wa kiakili. Sasa hapo tutakuwa tumeshaharibikiwa. Cha muhimu ni kuweza kupiga vita sehemu zote kwa jua swala hili la unyanyasaji.
Naye mkuu wa utawala wa taasisi hiyo Salma Mbaruk Hatib ametoa pongezi kwa sheha wa shehia hiyo kuwakutanisha na wazee pamoja na kuwataka kuwa mstari wa mbele kuwaongoza na kuwanasihi vijana katika kujiepusha na vitendo viovu.
Kuhusiana na hili swala la udhalilishaji wa kijinsia, tunaomba wao ni wajumbe, kwa sababu wao ni wazee, na wazee watu siku zote wanasema kwamba wao ni walimu pahali popote wanapokuwa. Kwa hiyo wawe ni watu wa mfano au waweze kulikemea, tusiwe na ile jambo la muhali, wasiwe na muhali, waliondoe ili swala au tushirikiane katika kuliondosha ili swala la udhalilishaji kwa hali yoyote ile, tukizingatia kwamba wazalishaji kwa sasa wako katika majumba yetu. Inawezekana ni baba, inawezekana ni kaka, ni mjomba. Kwa hiyo tusionane muhali wala tusione tabu kuliripotia ili swala.
Kwa upande wao, baadhi ya wazee waliopokea misaada wametoa shukrani kwa jumuiya hiyo.
Natoa shukurani zangu kwa hii jumuiya, ruzuku mlizotupa.
Shukurani kubwa kwa sheha na waliowakilisha mambo haya kutuita sisi wazee kuja hapa ili tumetekeleza wito, na tunatoa shukurani kwa hao waliotayarisha mambo haya. Wape kila la kheri, ape imani, hatukumbuke tena leo na siku nyingine vile vile.
Al-Ihsan Charitable Organization ni jumuiya inayojihusisha na kutoa misaada kwa watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wazee, wajane na watoto yatima visiwani Zanzibar. Khadija Hassan, ZCTV, Habari.